Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu katika chaneli hii yetu pendwa ya Kanisa la Saa 11. Popote pale ulipo, ukiwa hapa nchini Tanzania ama ukiwa nje ya Tanzania, tunakukaribisha sana, na wala usihofu na wala usiwe na shida. Tunaendelea kuweka mambo haya wazi ili kwamba asiwepo mtu wa kubaki gizani. Sasa hii tuendelee kuwa pamoja na tuendelee kupata nguvu ya kuyahubiri mambo haya. Tupige magoti kwanza, tumshirikishe Mungu katika somo hili. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa kuwa uko pamoja nasi na ulisema uko pamoja nasi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Asante kwa neema hiyo kubwa ya ajabu. Asante kwa upendo huo mkubwa wa ajabu ambao unaendelea kuonyesha kwetu. Tunakushukuru kwa hiyo kafara ya ajabu uliyoifanya huko mbinguni, ambayo bila hiyo ya msalabani isingekuwa na maana yoyote. Zote mbili zinategemeana. Asante kwa kuwa unaendelea kututia nguvu. Bariki mtazamaji na msikilizaji tufuatilia sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Endelea kututia nguvu wote katika jina lako Yesu. Amina. Karibuni ndugu wapendwa, karibuni tuendelee. Karibuni tuendelee ndugu wapendwa, na wala hata msihofu kwa sababu Yesu yuko pamoja nasi. Nimekuletea somo linalosema hivi: Mwana wa Mungu katika upeo mpya. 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 Mwana wa Mungu katika upeo mpya ni Kristo. Mwana wa Mungu katika upeo mpya ni Kristo. Mwana wa Mungu katika hali mpya, yani katika upeo mpya, katika hali mpya, au katika namna mpya, au katika namna nyingine. Kwa hiyo mwandishi anaweza kaandika mwana wa Mungu katika namna nyingine, mwana wa Mungu katika hali nyingine au hali mpya. Hilo ndilo somo letu katika siku ya leo. Mwana wa Mungu katika upeo mpya ni Kristo Yesu. Yesu Kristo. Amekuwaje mwana wa Mungu katika upeo mpya? Naomba tukasome kitabu cha Wafilipi 2 Wafilipi 2, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Wafilipi 2, ndugu msikilizaji na mtazamaji, na kusomea Wafilipi 2 aya ile ya 5 anasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Akawa ana mfano wa wanadamu. Take point. Akawa ana mfano wa wanadamu. Anaendelea kusema hivi. Anaendelea kusema hivi. Tena alipoonekana, aya 8, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Mauti ya msalaba. Kwa hivyo huyu Yesu Kristo ameingia katika namna nyingine, amechukua umbo la mwanadamu. Ndio maana nimekuletea somo nasema kwamba mwana wa Mungu katika upeo mpya ni Kristo Yesu. Mwana wa Mungu katika upeo mpya. Ameingiaje katika hali mpya? Ameingiaje katika namna mpya? Ni kwa namna gani? Kutoka katika mazingira ya kuwa sawa na Mungu, kushuka hata kuwa mwanadamu, hata kuchukua umbo letu la kibinadamu, hata kuwa katika hatari ya kuanguka dhambini. Hiyo ni kafara kubwa sana ambayo imefanyika kwetu. Na ndiyo maana katika kitabu kimoja cha kitabu hapa cha Timotheo, Timotheo wa kwanza 3:10 anasema hivi: na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Yani God was manifest in the flesh. Mungu alidhihirika katika mwili. Hiyo ndiyo siri ya utauwa. Yani Mungu anadhihirika katika mwili, katika mwili wetu, anaonekana na malaika, anahubiriwa katika mataifa, anaaminiwa katika ulimwengu. Kwanza anaonekana kwa malaika, anashuka anakuja pia kwa wanadamu katika hatua mbili zote, anapitia hatua mbili zote: kuzaliwa katika sura nyingine katika umbo la malaika, kuzaliwa katika sura nyingine katika umbo la kibinadamu ambalo anadumu kuwa nalo milele, anadumu kuwa nalo milele. Kwa hiyo inatufundisha nini? Ni Kristo mwana wa Mungu katika upeo mpya. Mwana wa Mungu katika upeo mpya, maana yake ni upeo mwingine. Na ndiyo maana kuna mafungu takriban, ngoja niangalie hapa, kuna mafungu takriban 80 yanayoelezea habari za mwana wa Adamu. Ukiangalia Mathayo 8:20 imesema mwana wa Adamu. Mathayo 9:6 imesema mwana wa Adamu. Mathayo 10 imemsema mwana wa Adamu. Mathayo 11:19 imemzungumzia mwana wa Adamu. Mathayo 12:8 imemzungumzia mwana wa Adamu. Mathayo 12:32 imemzungumzia mwana wa Adamu. Mathayo 12:40 imezungumzia mwana wa Adamu. Mathayo 13:37 imemzungumzia mwana wa Adamu. Mathayo 13:41 imemzungumzia mwana wa Adamu. Mathayo 16 pia imetamka mwana wa Adam, son of man. Lakini pia Mathayo 16 imemzungumzia. Kwa utagundua karibu mafungu 80 Agano Jipya yamemzungumzia mwana wa Adamu. Why? Why mwana wa Adamu? Why son of man? Why imemzungumzia son of man? Lakini pia nikirudi pia katika pia Ufunuo imemzungumzia. Ukienda Ufunuo, ukienda Matendo imezungumza mwana wa Adamu, ukienda Yohana imemzungumzia mwana wa Adamu. Yaani mafungu yote ya Injili na baadhi ya aya za kitabu cha ya vitabu alivyoviandika Paulo vimemzungumzia mwana wa Adamu.
Vimemzungumzia mwana wa Adamu. Lakini pia katika kitabu cha vitabu vya Paulo ni ngoja nikuangalizie hapa. Ni kitabu kimoja hapa ninakiangalia hapa. Sikiliza. Katika Wakorinto wa kwanza 15:45 imezungumzia habari za Adamu wa mwisho. Adamu wa mwisho, the last Adam was made a quickening spirit. Maana yake ni nini? Amezungumziwa mwana wa Adam, mwana wa Adam, mwana wa Adam, mwana wa Adam. Hii mwana wa Adam tumekuja kuiona Agano Jipya. Why? Kwa nini Agano Jipya lizungumzie mambo hasa mawili? Imezungumzia habari za Holy Ghost. Ukisoma King James imetofautisha baina ya Holy Ghost na Holy Spirit. Kwa nini iwe tofauti? Kulikuwa na tofauti. Maana yake kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine kulikuwepo na roho mmoja wa milele aliyekuwa na washirika wawili, Roho wa Kristo na Roho wa Baba. Lakini baada ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, ama Yesu kuchukua umbo la kibinadamu, kujishusha mpaka katika ubinadamu wetu, matokeo yanakuwa kunakuwa na matokeo mengine ya kuongezeka kwa nafsi nyingine, inaitwa nafsi ya uzima wa Yesu Kristo, ama nafsi ya pepo mtakatifu wa Yesu Kristo, ama nafsi ya mzuka mtakatifu wa Yesu Kristo. Nini maana ya mzuka mtakatifu? Nini maana ya pepo mtakatifu? Hatuhubiri hapa umizimu. Maana ya pepo mtakatifu maana yake ni kinachotokea baada ya kitu kufa. Baada ya kitu kufa kuna kitu kinaitwa mzimu wa mtu fulani, ya kwamba mzimu wa Anaeli huo hapo tumeuona, ni mzimu wake, ni matokeo ya kile kitu kuondoka ama kupotea ama kufa. Mzimu lazima ufanye nini? Ubaki. Kwa hivyo Yesu alikufa kifo kilichokuwa chetu, ndivyo maandiko yanavyosema. Alikufa kifo kilichokuwa chetu kusudi tupokee uzima uliokuwa wake. Kwa hivyo ni mabadilishano, anachukua kifo chetu na tunachukua uzima wake. Unaona hii jinsi nilivyofanya hivi, mikono ilikuwa hivi. Alikufa kifo chetu tupokee uzima wake. Kwa hiyo ni mabadilishano. Unaona hizi mishale zinavyoenda. Alichukua kifo chetu cha milele, yani mauti yetu ya milele aliibeba Yesu, alafu yeye akachukua, alafu sisi tukampatia ubinadamu wetu. Unaona hayo mabadiliko? Kwa hivyo ni kwamba lengo la mambo hayo ni ili ukombozi ukamilike. Kwa hivyo tunaposema mwana wa Mungu katika upeo mpya, tuna maana kwamba ni Yesu anafanyika mwili, naye neno akafanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee wa Mungu. Haleluya! Neno kufanyika mwili ni siri kubwa ya utauwa ambayo inafunuliwa. Neno anapofanyika mwili anachukua mauti yetu ya milele. Maana yake anakoma kuwepo katika ile hali yake ya kuwa sawa na Mungu milele. Sasa hivi Yesu, nataka niwaambie, sio sawa, hayuko sawa na Mungu. Sasa hivi Yesu hayupo katika ile mazingira ya kuwa sawa na Mungu. Aliona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu, aliona sio kitu, akatwaa ubinadamu, akatwaa ubinadamu wetu wa kudhalilika ili tuwe matajiri. Naomba nikusomee fungu moja hapa, mtu wa Mungu. Naomba nikusomee fungu hapa, mtu wa Mungu, katika kitabu cha Wakorintho wa pili 8:9, Wakorintho wa pili 8:9, ndugu msikilizaji na mtazamaji, nasema maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor. He became poor, akawa maskini, that he though his poverty might be rich. Yani akachukua hali yetu, ili kwamba kwa kuchukua hali yetu ya umaskini, hali yetu ya dhambi, ili sisi tuwe matajiri. Tunakuwa matajiri kwa namna gani? Anapotupatia uzima wake tunakuwa matajiri. Tunakuwa matajiri. Tunakuwa matajiri. Kwa hiyo utagundua sasa ni mwana wa Mungu katika upeo mpya. Mwana wa Mungu katika upeo mpya. Sasa basi, lazima mambo haya watu wa Mungu tuyachukulie kwa userious, tuyachukulie kwa undani zaidi kwamba yana maana kubwa, yana maana kubwa, yana maana kubwa sana. Kwa hivyo katika Selected Messages ya kitabu cha kwanza ukurasa wa 226, mjumbe wa Mungu anasema Kristo aliwaletea wanaume na wanawake nguvu ili kushinda. Alikuja katika ulimwengu katika sura ya mwanadamu, kuishi maisha ya mwanadamu kati ya watu. Alichukua hatari zote za asili ya mwanadamu. Maanake anachukua mpaka hatari za kuangua kwenye majaribu. Ni kitu cha kawaida hicho. Anaingia kwenye hatari ya kuanguka kwenye majaribu kwa ajili yetu. Sio kitu cha kawaida hicho. Ili kuthibitishwa na kujaribiwa. Katika ubinadamu wake alikuwa mshirika wa asili ya kimungu. Katika kuzaliwa kwake katika sura nyingine alipita katika upeo mpya hadhi ya mwana wa Mungu. Malaika akajibu akamwambia Maria, Roho Mtakatifu atakujiria juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Luka 1:35. Wakati akiwa mwana wa Mungu, mwana wa mwanadamu, alikuwa mwana wa Mungu katika upeo mpya. Hii ni Selected Messages, kitabu namba 1, ukurasa wa 226. Nabii anasema ya kwamba alipochukua ubinadamu, Kristo alipochukua ubinadamu, Kristo akiwa katika hali ya ubinadamu wetu, alikuwa ni mwana wa Mungu katika upeo mpya, katika namna mpya, katika hali nyingine, katika namna nyingine. Hivyo alisimama katika ulimwengu wetu, mwana wa Mungu, na bado akiwa ameunganishwa kwa njia ya kuzaliwa kwa jamii ya mwanadamu, kwa jamii ya mwanadamu. Lakini kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya patakatifu pa mbinguni ilitoa kwetu nafsi ya Roho Mtakatifu ya uzima wake kabla ya msalaba. Anasema ambapo kafara ya msalabani isingekuwa na maana yoyote, kwa sababu kusingekuwepo na nguvu ya kutulinda kutoka dhambini. Fundisho la Utatu Mtakatifu, la Uwili Mtakatifu, la Umoja Mtakatifu ni mafundisho ya Kirumi, ni mafundisho ya Kikatoliki. Kwa ujumla yanatia giza hiyo kafara ya patakatifu pa mbinguni kabla ya msalaba. Anasema kwa kufunundisha kuwa Roho Mtakatifu daima alikuwepo. Kwa mfano, wana utatu wanafundisha kwamba Roho Mtakatifu eti daima alikuwepo kama nafsi ya tatu. Hivyo hakuna kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya nafsi ya muhusia ya uzima wake kama zawadi njema ya juu kabisa.
kwa ajili ya mwanadamu, ambapo anawezeshwa kushinda dhambi. Na hivi ndivyo fundisho la Utatu Mtakatifu kama nadharia ya umizimu ya mwanadamu ikitoka Roma inayofagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo, kwa sababu haitambui kafara ya juu sana njema ambayo mbingu zingepata kutoa. Lakini hii sio Utatu Mtakatifu peke yake, hata wanawili, hata wanaumoja nao kafara ya kutoka katika sura nyingine ni kafara ambayo haijafahamika kwao, na wala usiwaambie mambo haya. Ndiyo maana katika Desire of Ages ukurasa wa 25 mjumbe wa Mungu anasema yeye Kristo aliteseka kwa sababu aliteseka mauti iliyokuwa yetu kusudi tuweze kupokea uzima uliokuwa wake. Ni katika Desire of Ages ukurasa wa 25, Wakorinto wa kwanza 11:24 hadi 26. Angalia pia Yohana 6:53 na 54. Angalia pia Tito 3:5 na 6. Special Testimonies Series A namba 10 ukurasa wa 37 ya mwaka 1897. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu, mkuu wa nguvu za uovu anaweza tu na kuzuiwa na nguvu za Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu, yani Roho Mtakatifu. Ndiyo maana katika Matendo 3:26 anasema hivi, Mungu akisha kumfufua mwanawe Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa ajili ya kuwaepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Anamfufua alafu anatuwapatia uzima wa kumwepusha kila mmoja na maovu yake asije akatenda tena. Kwa hiyo Ellen White anasema kuwa uovu unaweza tu ukazuiwa na nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu. Roho Mtakatifu, Biblia husema Mungu alimfunua Yesu kufanya hivyo, kumgeuza kila mmoja kutoka katika maovu yake. Tafsiri ya Ellen White juu ya uungu hivyo hudai kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya awali ya uzima wa Kristo, uzima uliokuwa wake, ili apate kuchukua mauti iliyokuwa yetu. Katika Desire of Ages ukurasa wa 25, nabii anasema yeye Kristo aiteseka mauti iliyokuwa yetu kusudi tuweze kupokea uzima uliokuwa wake. Utaipata katika DA ukurasa wa 25, Wakorinto wa kwanza 11:24 hadi 26. Angalia pia Yohana 53 na 54. Angalia pia Tito 3:5 na 6. Ni mauti gani iliyokuwa yetu? Je, ilikuwa ni mauti ya siku tatu, mchana na usiku kaburini? Hasha, hapana, no, yalikuwa ni mauti ya milele. Na Kristo hakuteseka mauti ya milele msalabani. Kristo hakuteseka mauti ya milele msalabani. Naomba watu wa Mungu tuelewe hivyo. Aliteseka mauti hiyo kama utengo kutoka kwa uwepo wake wa awali. Kwa hiyo mauti aliyoteseka msalabani ni utengo kabisa wa uwepo wake wa awali kama Roho Mtakatifu, yani asili ya kimungu tu, wakati wa kuzaliwa kwake pindi alipochanganywa na ubinadamu milele. Ni Roho Mtakatifu wa Kristo anayetumwa kwetu kumgeuza kila mmoja kutoka katika uovu. Huyu Roho Mtakatifu anatumwa kwetu kumgeuza kila mmoja kutoka katika uovu. Gospel Workers ukurasa wa 315 aya pia anasema hivi, kafara ya Kristo kama upatanisho kwa dhambi ni ukweli mkuu ambao kuzunguka huo kweli zingine zote hukutana ili kufahamika vyema zaidi na kuthaminiwa. Kwa hiyo kafara ya Kristo kama upatanisho wa dhambi ni ukweli mkuu ambazo huzunguka huo kweli, anasema kuzunguka huo kweli zingine zote hukutana. Yaani kweli yote inakutania kwenye ile kafara ya Kristo. Anayepinga kafara ya Kristo anaukana ukweli. Lazima kujifunzwa katika nuru inayotiririka kutoka kwenye msalaba wa Calvary. Naleta mbele yenu mnara mkuu wa juu kabisa wa rehema na uhuisho, wokovu na ukombozi, mwana wa Mungu aliyeinuliwa msalabani. Huu ndio unapaswa kuwa msingi wa kila hubiri unaotolewa na wachungaji. Hubiri kubwa kuliko yote, hubiri la kafara ya Kristo na kile alichokitoa kwa ajili yetu. Nadharia za umizimu kuhusiana na wasifu wa Mungu au uungu Zikifuatwa katika hitimisho lake la kimantiki, hufagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo. Wanakadiria kuwa ni bure nuru ambayo Kristo alikuja kutoka mbinguni kumpatia Yohana ili awapatie watu wake ama watu wa Mungu. Wanafundisha kuwa mandhari iliyo mbele yetu sio yenye manufaa ya kutosha kuvuta usikivu maalum. Hawapambanui umuhimu wa ukweli wenye chimbuko la mbinguni. Wanawaibia watu uzoefu wao uliopita, wakiwapa badala yake sayansi ya uongo au injili ya uongo. Hiyo utaipata katika Selected Messages, kitabu cha kwanza, ukurasa wa 204. Nadharia yoyote juu ya uungu ambayo haifafanui Roho Mtakatifu kama uzima wa awali ama nafsi ya uzima wa Kristo na Kristo kama msaidizi au mfariji, na jinsi ilivyoongezeka wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine katika patakatifu pa mbinguni, huondolea mbali patakatifu au upatanisho wa mbinguni na ufagilia mbali uchumi mzima wa nini? Wa Kikristo. Katika somo hili wanafundisha nadharia kama hiyo ya umizimu na wa mpinga Kristo. Kwa hiyo kama yoyote yaliyopo juu yasingekuwa ya ukweli, hakujapata kuwepo na patakatifu au upatanisho wa mbinguni kabla ya msalaba. Kwa unapoona kitu inafanyika msalabani, maana yake yaliwahi yaishafanyika mbinguni. Kwa hiyo kama hii kafara isingekuwepo, ama kama kungekuwa na ukweli wa fundisho la utatu, basi tungelikuwa na nafsi nne. Kama kweli wana utatu mngekuwa ni wa kweli, mngetuambia kuna nafsi nne: Baba, Mwana, Roho na ile ubinadamu wa Kristo. Basi tungesema labda mnasoma maandiko, lakini ni waongo, kwa sababu mnatukatalia tukisema ubinadamu wa Kristo nao ni nafsi inayojitegemea. Mnatukatalia tukisema kwamba Roho Mtakatifu ni uzima wa Yesu. Kwa hiyo ni wazi kabisa katika sura ya kwanza ya The Great Controversy, ya Pambano Kuu, inaelezwa hadithi ya mtu aliyezunguka mitaa ya Yerusalemu kwa miaka 7 akilia juu ya machukizo ya kanisa la Kiyahudi, lakini mtu huyo alipotea katika uharibifu aliyoutabiri yeye mwenyewe. Hii inathibitisha kwamba kuugua na kulia kwa ajili ya machukizo hakutoshi. Tunapaswa kufundisha ukweli na ukweli tu. Itajumuisha dhambi isiyosameheka ikiwa watu kama hao waliotajwa katika somo hili na wafuasi wao wataendelea kufundisha fundisho la mpinga Kristo juu ya swala muhimu kama hilo la uungu, ambalo Ellen White alisema lilikuwa ni fundisho au nguzo wayo wa kanisa la SDA la kweli. Kanisa limeacha ukweli juu ya hiyo nguzo, na baadhi ya huduma zinazojitegemea zimefanya kitu kile kile kinachopelekea katika ukataaji wa somo la kuzaliwa katika sura nyingine katika patakatifu au upatanisho wa mbinguni. Na kile anasema hivi, Ellen White alisema lilikuwa ni fundisho au nguzo au wayo wa kanisa la SDA la kweli. Kanisa limeacha kuyafundisha mafundisho hayo, na kinachoendelea katika ukataaji wa kuzaliwa katika sura nyingine makanisa yanafuata mfululizo wa masomo, ya Kikatoliki ndani ya kanisa. Kwa hiyo kwa hali kama hiyo, patakatifu pametoweka, upatanisho nao umetoweka. Imani ya umizimu ya Kellogg ilifanya kitu kile kile. Lengo ni kufagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo, uchumi mzima wa Kikristo. Kwa hiyo napenda niwaambie watu wa Mungu, mnapoendelea kufuatilia mambo haya, mjue kabisa Yesu ameacha enzi kwa ajili yetu, na hiyo ilikuwa ni kafara. Kwa sasa ni mwana wa Mungu katika nini? Anasema katika upeo mpya. Ukisoma kitabu cha Sasa ni mwana wa Mungu katika upeo mpya. Ukisoma kitabu cha Signs of the Times cha Julai 15 ya mwaka 1908 aya 7 anasema hivi: mwana wa Mungu hasa sasa akiwa upande wa mkono wa kuume wa Baba, bado anasihi kama mwombezi wa mwanadamu, bado anabakiza asili yake ya ubinadamu, bado ni mwokozi wa mwanadamu, bado anabakiza asili ya ubinadamu. Maana yake sasa ni mwanadamu. Lakini pia ukisoma kitabu hiki cha Christ Object Lesson hiki hapa cha Step to Christ, tunaambiwa yale yale maandiko yanatuambia kitu kile kile. Sikiliza, ni ukurasa wa 9, anasema hivi, anasema hakuna isipokuwa mwana wa Mungu angekamilisha ukombozi wetu. Ni yule tu aliyekuwa katika kifua cha Baba angeweza kumuunga mkono. Ni mwana wa Mungu pekee aliyejua urefu na kina cha upendo wa Mungu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, Yohana 3:16. Mungu alimtoa mwanawe aishi kati ya wanadamu ili asichukue dhambi zao, apate kuadhibiwa badala yao, apate kuadhibiwa. Aliadhibiwaje? Utengo wa pale msalabani, mpaka anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ule utengo ulionyesha kwamba Yesu sasa anabaki kuwa moja kwa moja mwanadamu milele. Sikiliza kwa makini. Yeye aliyekuwa umoja na Mungu amejiunga na wanadamu kwa namna isiyoweza kuvunjwa. Yesu haoni haya kuwaita ndugu zake, Ibrania 2:11. Yeye ndiye dhabihu yetu, mwombezi wetu, ndugu yetu aliye katika mfano wa kibinadamu mbele ya kiti cha enzi cha Baba, na katika milele zote atakuwa pamoja na jamii aliyoikomboa. Yeye ndiye mwana wa Adamu. Alifanya hayo yote ili mwanadamu anyanyuliwe kutoka katika uangamivu na hali mbaya ya dhambi, ili kwamba aakisi upendo wa Mungu na kushiriki furaha ya utakatifu. Bei iliyolipwa kwa ajili ya ukombozi wetu na kafara isiyo na kikomo ya Baba yetu wa mbinguni kwa kumtoa mwana wake kufa kwa ajili yetu, itupatie mawazo bora ya kile tunachoweza kukua kupitia Kristo. Itupatie mawazo bora, itupatie mawazo bora. Upendo wa ajabu huo hauwezi kulinganishwa na chochote. Upendo usio kifani, upendo usio kifani, jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu usiopendeka. Wanadamu walioanguka wanawekwa mahali ambapo kupitia muunganiko na Kristo wanastahili kiukweli kuitwa wana wa Mungu. Kwa kuanguka katika dhambi, wanadamu wakawa chini ya mamlaka ya Shetani. Kupitia imani katika dhabihu iliyopatanisha ya Kristo, wana wa Adamu wanakuwa wana wa Mungu. Tunakuwa wana wa Mungu, kutoka mwana wa Adamu mpaka mwana wa Mungu. Na Yesu kutoka mwana wa Mungu mpaka mwana wa Adamu. Unaona hiyo mabadiliko hayo? Yote hayo ni katika kuupenda huu ulimwengu na kufanya uwe na, yani uwe ni sehemu ambayo milele zote tutakuwa katika dunia hii tukiendelea kufurahi na kushangilia na kujifunza upendo huo jinsi ulivyo wa ajabu, na kujifunza upendo huo jinsi ulivyo wa ajabu. Labda nikusomee nukuu moja katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Sikiliza kwa makini. Anasema kwa wanadamu, hii ni ukurasa wa 24, kwa wanadamu wake Kristo aligusa wanadamu. Kwa uungu wake anakifikia kiti cha enzi cha Mungu. Kama mwana wa Adamu alitupatia kielelezo cha utii. Kama mwana wa Mungu anatupatia nguvu ya kutii. Alikuwa ni Kristo ambaye aliongea na Musa kutoka katika kichaka kilichokuwa kinawaka moto. Kwa kujishusha, kuchukua ubinadamu, Kristo alifunua tabia iliyo kinyume cha tabia ya shetani, lakini bado alitembea katika njia ya hali ya chini zaidi. Kama kuhani mkuu awekae kando mavazi ya ukuu na kuvaa nguo ya kawaida ya kuhani wa kawaida, ndivyo Kristo alivyochukua namna ya mtumwa akaitoa dhabihu, yeye mwenyewe akiwa kuhani na yeye mwenyewe akiwa kafara ya dhabihu. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu yetu ilikuwa juu yake. Isaya 53 aya ya 5. Kwa hiyo hapa namalizia kusema hivi, kwa maisha yake na kifo chake Kristo amepata hata zaidi ya kule kuturejesha kutoka katika maangamizi ya dhambi. Kusudi la shetani lilikuwa ni kuleta utengano wa milele kati ya Mungu na mwanadamu, lakini katika Kristo tumeunganishwa kuwa karibu kwa karibu zaidi na Mungu kuliko vile ambavyo tungekuwa hata kama tusingelianguka. Kwa kuchukua utu wetu, Mwokozi amejifungamanisha na ubinadamu kwa kifungo ambacho hakitavunjwa kamwe. Ameunganishwa nasi milele na milele. Mungu aliupenda ulimwengu hata alimtoa mwana wake wa pekee. Alimtoa si tu ili kutoa dhambi zetu na kufa kama dhabihu yetu. Alimtoa kwa jamii iliyoanguka kuhakikisha shauri lake la amani lisilostirika. Mungu alimtoa mwana wake wa pekee ili awe miongoni mwa jamaa ya wanadamu na adumu kuwa na asili ya ubinadamu milele. Ni mwana wa Adamu anayeshiriki katika kiti cha enzi cha malimwengu yote. Ni mwana wa Adamu ambaye jina lake itaitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mwana mfalme wa amani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hayo yote ni kwa sababu ya ukombozi wetu. Tunapaswa kumshukuru Mungu namna gani jinsi anavyotupenda. Tunapaswa kumtazama Mungu kwamba ni mwenye upendo. Anatupenda sana. Anasema ulimwengu ambao haupendeki. Yaani nimesoma mpaka nashangaa, sema ulimwengu ameupenda ulimwengu ambao haupendeki. Sikiliza. Upendo wa ajabu huo hauwezi kulinganishwa na kitu chochote. Wana wa mfalme aliye mbinguni, ahadi ya thamani, jambo lenye maana lifalo kufikiriwa sana, upendo usio na kifani, jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu usiompenda. Wazo hilo lina nguvu inayotiisha roho na kuleta akili itwekwe na utaishi wa Mungu. Na jinsi tunavyozidi kuzichunguza tabia za Mungu katika nuru ya msalaba, ndivyo zaidi tunavyoona rehema, upole na msamaha vimechanganyikana pamoja. Mungu atusaidie sana. Unapoendelea kutafakari masomo haya, ujue kabisa Mungu amekupenda, Mungu amenipenda ili tushinde dhambi. Kwa hiyo sasa Kristo ni mwana wa Mungu katika upeo mpya. Maana yake nafsi nyingine imeongezeka ambayo ni mwana ubinadamu wa Kristo ama mwana wa Mungu katika upeo mpya. Na hiyo ni nafsi ya pili katika uungu. Nafsi ya kwanza ni ya Baba, nafsi ya tatu ni Roho wake, zawadi aliyotupatia milele. Yule Kristo wa zamani yuko mioyoni mwetu. Tunapoenda kuomba, mimi niombe tu usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike. Kumbuka somo linasema mwana wa Mungu katika upeo mpya ni Kristo Yesu. Barikiwe sana. Nafikiri tupige magoti tuombe kwa ajili ya kufunga somo letu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa masomo haya mazuri ambayo tumekuwa tukiyapata katika chaneli hii. Tumejifunza habari ya kwamba wewe Yesu sasa wewe upo katika namna mpya, upo katika hali mpya, upo katika upeo mpya. Tunashukuru kwa hilo ili kwamba jamii ya wanadamu iweze kukombolewa. Upendo huo usio na kifani, nataka maana sisi tuwe nao. Upendo usipatikane baada ya shibe, bali upendo uwepo tu hata katika changamoto. Tunaomba utusaidie tushinde dhambi na tuweze kutangazia ulimwengu ujumbe huu. Katika jina lako Yesu, amina. Barikiwa sana ndugu.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni Pamoja njoni, tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.